Mwanangu, karibu sana ofisini. Natumai utajifunza yale yote ambayo mimi baba yako nimeyatengeneza kwa muda mrefu na ambayo unayafahamu, na vile ambavyo sivifahamu, natumai wewe utafanya kazi kwa bidii ili uweze kuwafahamisha na wengine. Baba, usijali, unanijua tena unanijua vizuri kwamba when it come to work, I work properly, na ninaweka juhudi zangu zote na ninatumia nguvu zangu zote kufanya kazi. So to me, sio new things, lakini ni new office na I will copy na mambo yataenda vizuri tu kama kawaida baba. Yes, na ndio maana nimekuleta hapa ili uje ufanye kazi kwa bidii na juhudi ili tuweze kuiendeleza kampuni yetu. Hii ni kampuni ya familia, kwa hiyo naiweka mabegani kwako. Mimi nitakuwepo hapa as a director, lakini as time goes nitakuja kubadilisha udirector na nitakupatia wewe. Kwa sasa nataka ujifunze mambo mengi zaidi. Don't worry dad, everything gonna be alright. Na inaweza ikaenda vile ambavyo imepangwa na zaidi ya vile ambavyo imepangwa, kwa sababu mimi nina maarifa mengi na ni kizazi cha sasa. Kwa hiyo vipo vitu vingi ambavyo nitavi-implement ambavyo havikuwepo hapa ofisini na vitatuletea positive impact katika kampuni yetu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo baba yangu. Niseme nini mimi? Kwangu mimi, I'm very happy upo hapa, najua kijana wangu utajituma na utafanya good good job ambayo mimi sijawahi kufanya. Natumai wewe huko kichwani you are smart, you are capable na unaweza ukaenda beyond kwenda kutafuta kitu ambacho unakitaka. So kampuni nataka iende above average.
Lisa, umemwona? Yeah, umemwona mtoto wa bosi? Umemwona mtoto wa bosi alivyokuwa handsome? Jamani, mimi najiweka pale Lisa, najiweka. Yaani nimuone mtu kwenye hii ofisi anamtolea tolea macho, mtanitambua. Jamani, najiweka. Eh? Mtoto wa bosi amekuwa very handsome. Eh? Nakaaje kizembe kizembe? Eh? Rafiki yangu, mimi sikuelewi. Eh? Mbona unapaparika namna hiyo? Mtu mwenyewe hata hajakwambia kwamba anakupenda ama hakupendi. Yaani una kazi, yani umetatarika, yani mtoto haukai hautulii kama binsi vile zinavyochomwa. Hebu kaa utulie. Yawezekana mtoto wa bosi ana girlfriend wake, ama yawezekana kaja kampenda mtu mwingine hapa ofisini, ama yawezekana hata asipende hata mmoja. Kwa hiyo we tulia, usije ukajipa mahopu alafu baadaye ukaachiwa njiani, maanake utakufa kwa pressure. Ninavyokujua Zamira, sijui kama utapona. Lisa bwana, unafikiri mimi nimezubazubaa kama wewe bwana? Eh? We kila mahali umezubaa, yani kila mahali wa mwisho. Hebu angalia Sara alivyokuja hapa. Katupiga bao la kisigino kule na boss. Mimi naachaje kutembea na mtoto wa boss? Unajua ukitembea na mtoto wa boss na wewe boss upo. Shauri yenu, nakwambia utabaki unafanya kazi hapa mpaka ung'ooke nywele na chochote hutokipata. Mimi najing'ang'aniza, nakwambia nitakuwa namhudumia. Yaani natoka zangu masjala naenda kumhudumia mtoto wa boss ili tu niwe karibu naye. Makubwa. Huyo Sara si rafiki yako na bado unamtangazia ubaya? Jamani wewe, marafiki wa siku hizi sijui wakoje. Kila mahali nasikia maneno na aliyeyaeneza ni wewe Zamira. Zamira na Mwantumu. Mna kazi ngumu nyinyi. Kazi ya umbea tu ofisini. Mngepewa kazi nyingine nyinyi. Sijui kama mngeziweza. Umbea ndo kazi zenu. Na kwenye performance ya kazi zako huko una perform vibaya, ungekuwa hizi nguvu unaziweka kwenye kazi zako, nakwambia ungefaulu, nakwambia. Lisa, naona unanionea wivu. Naona unanionea wivu kabisa, hauna jambo la msingi. Wacha mimi niende huko nikatafute wafuasi wenzangu, nianze kuambia kabisa mtoto wa bosi wa kwangu, nisione mtu ananyemelea nyemelea, maanake macho yenu yamekaa hapa juu juu kama kinyonga. Mwangalieni kwanza. Tena unipishe bibi. Namsemea Sara, namsemea, namtangazia. Namtangazia wapi? Kwani uongo? Ye mtu gani anakuja ofisini muda mchache tu kashapewa na gari, kashaenda kusoma, kashafanya mambo kibao. Sisi tumekaa hapa mpaka tumekolea hapa. Lakini hamna mtu ambaye hata ametoa, yani hata nini, yani hata kazawadi ka uongo hamna. Kila siku performance zetu mbaya mbaya. Yeah. Huyu Lisa ya mwenyewe anamtamani mtoto wa bosi, alafu anajidai mjanja, kumbe mwenyewe namjua. Hapa penyewe alipo anatoka na accountant.
Alafu anajidai ngwe, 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 ngwe. Niache mimi nijibaraguze, nijifuefue, nijimulemule, lakini mtoto wa bosi lazima nipite naye. Lazima nipite naye. Zamira na achaje kwa mfano, na kaaje wa nyuma nyuma katika hii ofisi? Lazima niwe kama Sara, haiwezekani. Yaani mimi namuonea wivu kama nini? Yaani natamani nimnyang'anye kila kitu. Lakini ndio hivyo, nyota yangu haiko kwa bosi. Bosi mwenyewe ananichukia kama kitu gani. Bosi, shikamoo. Habari ya kwako, habari ya familia. Una tatizo nikusaidie ama kuna faili ambalo unalihitaji?
Hapana Sara, sihitaji kitu chochote kwa sasa, lakini nataka nikutambulishe mtu muhimu sana katika maisha yangu. Huyu ni mtoto wangu, anaitwa Marco, na nataka umtambue kwa sababu tutakuwa naye hapa ofisini, na baadaye, kwa sababu mimi nimezeeka, anaweza akaja akawa the new director hapa ofisini iwapo nikiona ana perform very well.
Ni vizuri bosi. Ni vizuri kumfundisha mtoto wako kile ambacho unakijua, ajue namna gani ambavyo unatafuta pesa, ili baadaye hata usipokuwepo inakuwa rahisi kwa wao kuendelea kutafuta pesa kuliko kukaa tu bila kufanya kitu chochote ama kuwa na juhudi zozote.
Yes, yaani umefikiria kama nilivyofikiria mimi. Kwa hiyo mtakuwa naye hapa ofisini. Marco, mfahamu Sara na anajitahidi sana kufanya kazi yake. Wakati wote ukiwa hapa ofisini, ukiwa na tatizo kwenye upande wa mafaili, this is the right lady to ask. Utapata yote ambayo unayahitaji, na kama unavyoona mafaili yetu yamekaa katika mpangilio mzuri kwa majina na herufi zile zimeanza vizuri, na pia kwa makampuni yote ambayo tunafanya nayo kazi katika ofisi zetu, ukimuuliza atakuonyesha na hautopata shida. Utaona kuanzia faili ya kwanza mpaka faili ya mwisho na mtu ambaye amewahi kumhudumia. Kwa everything utapata hapa. Yes, anaonekana she is very smart na anaonekana vizuri kabisa, kwa sababu ukimtizama anaonekana yuko focus na kazi yake. Kwa hiyo sina shaka Sara, nafurahi kukufahamu kama ambavyo nilivyotambulishwa na baba yangu.
Asante Marco, asante bosi wangu, asante sana. Na karibu hapa ofisini. Mimi sijawahi kukuona hapa ofisini. Wewe ni mgeni mwenyeji. Nafurahi kukuona hapa ofisini na natumai tutafanya kazi kwa vizuri kabisa pamoja. Na kila kitu chochote endapo utaona unakwama kwenye upande wa mafaili, niko hapa, unaweza ukaniuliza muda na wakati wowote tutakapokuwa tunafanya kazi pamoja. Karibu sana.
Sawa Sara, mimi wacha niende nirudi nikaendelee na kazi za watu, na namwacha Marco endapo atakuwa ana swali lolote aweze kukuuliza. Kama ana swali basi anajua mahali pa kunipata. So uwe na siku njema na kazi njema pia.
Marco, kuna chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusiana na mafaili niweze kukusaidia kwa wakati huu?
Kwa sasa hapana, nikiwa nalo muda na wakati wote nitakuuliza. For now naweza nikaendelea na mambo mengine, but before I go, nataka nikupe compliments zangu. You look very beautiful na very smart, afu sharp. In your mind unaonekana uko very smart and I love a smart person, na tunaweza tukafanya kazi pamoja vizuri. I wish all the workers ambao nimezunguka huko wangekuwa smart like you. I wish that kwa sababu ni kijana, mtu una nguvu, why don't you be smart na uonekane very presentable, kwa sababu this is an office. So to me nimependa kwa kweli, and tutazungumza mengi zaidi wakati naendelea kufanya kazi hapa. Kwa sasa wacha nikuache. Nitakaza moyo niyavuke haya mateso, nitakaza roho niyavuke haya mateso, haya mateso ni ya muda. Mke wangu usilie, tutavuka salama. Mke wangu usifure, tutavuka salama. Kazi nitapata, nyumba nitapata, gari nitapata, tutavuka salama mama.
Hivi Dorian, kwa nini unatupigia kelele? Yaani sina amani ya moyo, nikikaa badala nifikirie mambo yangu, niwaze namna gani ambavyo maisha yataenda. Jana nimekaa kwenye genge sijauza kitu hata kimoja, yani kama mkosi. Umekaa hapa unaniimbia vinyimbo. Ungekuwa mwanaume kweli, si ungeenda huko barabarani ukapambane? Ukabebe, yani ukapasue hata mawe au ukawe saidi ya fundi, ulete pesa ya kula. Umekaa umelelembuka hapo, umekaa unaimba mke wangu nini bwana? Wacha kutupigia kelele sisi.
Usinichanganye kabisa. Umesikia wewe? Manake nitaruka samba soti nije nikae hapo kichwani, na nikikaa hapo kichwani sitoshuka.
Pole mama, pole sana. Sikujua mama kama nakupigia kelele. Na mimi najaribu kuwaza ili niweze kukusaidia. Basi hata nitafute kazi za ndani nikawe gardener ama nikafanye kazi nyingine, mke wangu, ili niweze kukusaidia. Nitafutie basi mke wangu kazi, kwa sababu si unajua mimi sina vyeti na pia sina kitambulisho chochote. Sasa nitapataje kazi mke wangu?
Kazi za gardener baba, gardener. Gardener sasa hivi ndo unatafuta tena, unatafuta kwa vyeti. Vyeti gani vinahitaji gardener? Ni hiyo mikono yako iwe inafanya kazi haraka na akili yako ujue namna ya kukata garden. Yaani mimi nikakutafutia kazi ya kufanya garden? Hebu fanya utoke hapo, ucharaze hiyo miguu yako, utembee ukatafute kazi kama wanaume wenzako. Maanake mimi nimechoka kukuvumilia, yaani nimechoka kweli kweli. Una kazi ya kunisumbua sumbua tu kama mtoto.